Ya kwamba mimi niliwaambia, teremka.
Naenda zangu tena naja kwenu.
Mimi Yesu naenda zangu, tena naja kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Kama mngalinipenda maliza, kwa sababu mimi Yesu naenda zangu kwa Baba, kwa maana Baba ndiyo
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
na wanasema Yesu Mungu, na Yesu anasema aliye mkuu ni nani?
Mkuu Mungu.
Sasa tuwafuate wao, tufuate Yesu?
Tufuate maandiko, tufuate.
Jamani, huu ni msiba. Ndio mimi nikasema jamani, msiba. Amesoma aya ya Qur'ani hapa kidogo nikamshangaa, lakini wacha nimweke sawa. 43:81 Qur'ani, asikie mantiki ya Qur'ani. Sio ukweli, weka mambo ukweli. Anataka kukufuata kufuate, si uongeze mambo juu ya mambo ambayo kwamba hayapo. Teremka.
43
43:81.
81 inasema sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Si ati Mungu ana mtoto jamani, Kiswahili kinakupiga chenga jamani. Sisi watu tumetoka baadia huko Kericho kabisa ndani tunajua Kiswahili. Muhammad anasema lau kama Mwenyezi Mungu wangu angelikuwa na mtoto, ehe.
Kama Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto, basi ningalikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Ndiyo. Ala, kumbe Muhammad anasema kama Mungu angelikuwa na mtoto, angelikuwa wa kwanza kufanyaje?
Wa kumwabudu.
Je, Mungu ana mtoto ama Mungu ana mtoto? Qur'ani sura ya 112 aya 4, aya 3 hadi 4. Hebu asikie kama Mungu ana mtoto. Muhammad amesema kama angelikuwa na teremka.
112 inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kwa kufanyaje? Ndiyo. Ehe. Maliza.
Mwenyezi Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa.
Wala kumbe Muhammad anasema Mungu wake hakufanyeje?
Hakuzaliwa,
Na kama angelikuwa na mtoto angefanyeje?
angalimwabudu.
Kumbe Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Swali rahisi. Naona mapasta wanajadiliana pale, wanasema jamani, huyu jamaa atatusilimisha huyu. Hakuna wasiwasi. Mimi nikashangaa kwa maana kidogo ndivyo mambo yanapokwenda kule kanisani. Je, swali la msingi, je, huyu Yesu Luka 2:52, Luka 2:52. Luka 2:52.
Kitabu ni cha Luka 2 aya yake 52 inasema 2:52, kitabu ni cha Luka.
Ehe. Teremka. Ndiyo.
Inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Yesu akampendeza Mungu na wanadamu. Sasa anapendeza Mungu gani wakati yeye mwenyewe ndiye Mungu?
Swali.
Jamani, mimi nashangaa na mabwana. Juzi alisulubiwa, juzi jamani, juzi mwana wa Mungu, leo Mungu, msiba kabisa. Je, wanaomwabudu Yesu kuna faida wanapata? 15:7-8 kitabu cha Mathayo. Je, kuna faida yote kumwabudu Yesu unapata ali?
Kitabu cha Mathayo 15:7, 15 kuanzia 7 inasema
Ehe. 15:7 hadi 8. Ehe.
enyi wanafiki,
Yesu kwanza, kuna baadhi Yesu amewapa sifa akawaita wanafiki. Teremka.
ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu tu kwa midomo,
Akisemaje? Watu hawa kina Ongeri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wanamheshimu kwa midomo. Teremka.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Ndiyo. Mioyo yao. Teremka mwanangu. Nao. Ala, kumbe yote anayemwabudu Yesu anamwabudu Yesu nini?
Free of charge.
Na unamwabudu Yesu siku ya mwisho unakwenda wapi?
Jikoni.
Sasa Yesu, wewe uliabudu Mungu Yesu ama wewe Yesu ulitaka wewe ndio unafaa kuabudiwa? 6:12 Luka hapo.
Kitabu cha Luka sura ya 6 aya yake ya 12 inasema, ikawa siku zile Bwana Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu wake.
6:12 inasemaje? Ili ndiyo. Ehe. Katika kufanyaje? Akatoa aya katika Qur'ani ya kwamba malaika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nani? Jamani, kuna tofauti ya sala jamani na ibada. Ninyi mnaabudu, Yesu anasema kuabudu. Swala ni kutoa tuna mdomo, Allahumma swali ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka lahmi mambo machache tu Mwenyezi Mungu anamsalia. Jamani, msiba.
Hawana habari, hawana habari.
Mimi nikashangaa, lakini je, Yesu unaweza kuwa Mungu ama Yesu huwezi kuwa Mungu? Marko 11:12 hadi 13.
Marko 11:12.
Ehe.
Kitabu ni cha Marko.
Hebu tumpatie Yesu mizani tu. Yesu kama Yesu anaingia kwa Mungu leo Waislamu tunamwabudu, teremka.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, Bwana Yesu aliona njaa,
Ndiyo. Sasa Mungu wa Ongeri na Mungu wa Pastor Charles aliona njaa, alisikia njaa, ai kinenge bwana imenishika kweli kweli, teremka.
Alisikia njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani,
Ehe. Sasa jamani, huyu Mungu wa Yesu ameona, yaani huyu Yesu ameona miti yenye majani pale. Kwa mfano ile miti iko pale karibu na nini pale ukivuka barabara. Sasa mimi ni Yesu kwa mfano, nafikiria ile miti na matunda. Na ni Mungu huyu. Mungu anafaa kujua msimu wa pears, msimu wa maembe, msimu wa avocado, msimu wa paipai. Mungu anafaa kujua.
mpaka msimu wa plums.
Mpaka msimu wa plus Mungu anafaa kujua. Lakini hebu tuende.
Akaenda ili aone kitu juu yake,
Yaani Yesu njaa ikampeleka kwenye miti, teremka.
na alipofikia mti huo hakuona kitu chochote ila majani,
Alipofikia mti huo, jamani, akakusa matunda, kumbe ni majani pekee yake. Yaani Mungu hajui msimu wa matunda, teremka.
maana ilikuwa si wakati wa tini.
Jamani, ilikuwa si wakati wa mapera, ilikuwa si wakati wa tini, teremka.
Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia miti.
tangu leo,
Sasa Yesu, Mungu akakasirika, anakasirika sasa, nataka kuanza kulani vitu. Anasemaje?
tangu leo hata milele mtu asile matunda kwa mti wako.
Tangu leo miti hata milele. Yaani mti huu usipatikane matunda. Ikiwa Mungu analani miti, sisi wanadamu tunatufanyaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani Mungu kishalani miti kwa kukosa tu matunda, lakini Mungu wetu sisi Waislamu anajua yaliyomo mbele yake na yaliyomo anajua kama miti ina matunda ama lakini Mungu wa hajui kama miti ina nini.
Nyuma yake. Kama haina ina matunda,
Jamani, msiba. Ikiwa Mungu hajui kama wewe mti una matunda, je, anaweza kukuokoa? Baba,
atajuaje kama una dhambi?
Yesu
Atajuaje kama una dhambi?
anajua kama na baba.
Naam mwalimu.
Twende pale. Anasema Yesu si mtu. Anasema mara sijui si nini. Hebu tumuulize jamani Yesu wewe. Kwanza Zaburi 121 aya ya 4. Zaburi 121 aya 4.
121:4 kitabu ni cha Zaburi, inasema, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mfalme wa Israeli,
Leo sisi tunamalizia, teremka. Wala nani? Kumbe Mungu aliye mfalme wa Israeli hata sinzia wala hatafanya nini?
wala hatalala usingizi.
Yesu, je, ulilala? 8:23 Mathayo.
Haya, imekwisha.
Andiko la mwisho hilo. Haya.
Nikuongeza mpaka zimezidi.
Usijali, wewe ukisilimu nakuita Abu Jahal. Jina nzuri sana hilo. Hapo unasemaje?
Mbona huku ulichukua wewe hii?
Salamu alaykum.
Shukrani. Haya, tunashukuru jamani.